Anasema tukipata tena siku za mbele ndio nitakukumbuka. Kwa anajiswagia, anasahau wa kabla hajafanikiwa alikuwa anakuja kwenye maombi. Anasema Baba, ukinibariki tu nitakuwa mwaminifu, nitakutumikia, nitafanya. Anafikiri Mungu alisahau. Kwa hiyo mnyenyekevu anakumbuka. Kwa hiyo tambua thamani ya watu wanaofanya nini? Wanaokuzunguka. Tulisema hawa watu ni watu muhimu sana. Ndio maana niligusa nikasema wengine hata mna vibarua. Wanawasaidia kuuza maduka, wanawasaidia kulima mashamba, wanawasaidia kuwaendesha, wanawasaidia kufanya vitu mbalimbali. Hawa watu ni watu wa thamani mno. Usiwadharau. Kama kuna mshahara mlipangiana, walipe bila kuzunguka, bila kusema nilikuwa sasa nadaiwa ada ya mtoto, kwa hiyo tuvumiliane. Huyo ni mfanyakazi, sio bodi ya mikopo. Usikope mshahara wake kulipa watoto wako. Amen. Lazima ujali hawa watu hawa. Umempa kulima shamba, amemaliza, mlipe. Sio hey, umemaliza haraka, hey, kwa hiyo tuvumiliane, wakati hela unazo ila zinakuuma. Tambua thamani ya hawa watu. Kuna wengine Mungu pesa zao zinatakiwa zipitie kwako. Sasa usiwe Dead Sea. Mnafahamu bahari mfu? Bahari mfu maji yenye uhai yanaingia pale, ila yakifika pale yanakufa, hayaendi kokote. Kwa hiyo wako watu ambao ni bahari mfu. Mungu anapitisha vitu vya watu, vikifika kwao vinakufa, havisogei, haviendi. Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa sababu anajua unawahitaji. Ndio maana kuna clip moja iko kwenye YouTube, kwenye akaunti ile ambayo naiendesha, inasema ukiona umepewa vitu vingi ujue umepewa na wahitaji wengi. Mungu hampi mtu vingi kama hana wahitaji wengi. Amen. Lakini ukiona umechoka kupitisha mahitaji ya wahitaji yasipite kwako, tulisema njia ni rahisi tu, mwambie Mungu nifilisi na mimi niwe omba omba, ili hao ambao ulitaka wapate kutoka kwangu naomba waanze wapate kutoka kwa mtu mwingine. Lakini vinginevyo kubali kuwa bomba la watu. Unayechukua maji kutoka kwenye tenki unawapelekea watu. Unapochukua maji kutoka kwenye tenki unatangulia kunywa wewe ndio wapate na wao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Amen. Kwenye hoteli nyingi ambazo nafikia, nikiwaambia naondoka, wale wahudumu wanasikitika. Wanasema baba, si uongeze siku. Naambia kwa nini mnaning'ang'ania? Wanasema yani wewe ni kati ya wateja ambao hatujawahi kuona. Kwa nini? Yaani ile kumpa 1000, amekuletea chakula umempa elfu ngapi, amekufulia nguo umefanya hivi, amefanya hiki umempa hiki. Wanaona huyu mtu mbona anatambua thamani yetu. Sasa inafika mahali hata yule mpishi wa jikoni anauliza hiki chakula cha nani? Wanasema cha mchungaji. Anasema hiki inabidi nikipige kwa uangalifu, kwa uangalifu. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu mchungaji nitakapokuwa natoka hapa hotelini kanauli napata. Nawaambia kwamba Mungu ananipa hela sio kwa ajili ya kutumia mimi tu, na wewe unayepika, na wewe unayeleta chakula, na wewe unayepiga deki, na wewe unayefanya nini. Najua mna mishahara mnapewa, lakini tumarupurupu tuingine lazima mpate kutoka kwangu. Na mimi nikiwapa ndo napata nyingi, na mimi nikiwa mbairi na mimi pia sipewi. Kwa hiyo nikasema, nawaambia msinishukuru kwa sababu na mimi nyie ndio mtaji wangu. Nikiwapa na mimi ndo napokea, nikiwapa ndo na mimi nabarikiwa. Kwa hiyo unataka kupokea vingi wakati ni mbairi, sahau. Kila mbuzi hula kwa kamba. Kama kakamba kako umeamua kawe kafupi, utakula huo huo mti waliokufungia. Ukitaka ukale na majani ya mbali, lazima kamba iwe ndefu.
Na kamba haiwezi kuwa ndefu mpaka uikunjurue. Kukunjurua ni kutoa, kukunjurua ni kuachilia, kukunjurua ni kuona shida za wengine, kukunjurua ni kuona kabisa Mungu anapitisha vitu vingi, sio vyote kwa ajili yangu. Amen. Ndio maana kuna wakati mwingine sijui niseme haka karoho kumiliki haka. Yaani mtu hataki kuachilia vitu, hataki. Na hiyo roho inakufanya wakati mwingine unageuka unakuwa kichaa. We ukitoka hapa kaangalia kwenye nyumba yako, ndipo utakapogundua wewe ni kichaa ila ambacho hakijazidi sana. Kaangalie mle ndani utakuta una makopo ya perfume iliyoisha mwaka juzi, una makopo sijui ya nini nini iliyoisha mwaka nini, una vidumu vya mafuta ambavyo viliisha mwaka nani, una vikorokoro vingi, unalala na makopo. Sasa hujawa kichaa kweli? Kaangalie kwenye kabati la nguo yako, una minguo mingine huwezi hata kuvaa. Siku hizi umenenepa, ulivaa ukiwa mwembamba, zingine ulivaa ukiwa mnene, siku hizi umekonda, lakini yote umetunza we, minguo mingi mpaka mingine hata huji kuvaa. Kaangalia sehemu unakoweka viatu, vingine mpaka vinakubana, vingine mpaka umesahau na kuvaa, vimejaa hapo. Yote hiyo inakuonyesha kichwa chako hakiko sawa, kichwa chako kina kichaa. Wakati mwingine ukiona vichaa wanaokota makopo unawasikitikia, kumbe na wao moyoni wanasema tuko wengi na wewe mwenzetu, kasoro tu wewe unalala kwenye nyumba, lakini na wewe ni mwenda wazimu mwenzetu, unalala na makopo, unalala na minguo michafu michafu. Yaani kule ndani matakataka mengi, wakati kuna watu kule mikoani wanatembea uchi, hawana nguo, hawana viatu, huwezi hata kuwasaidia. Umerundika yote iko hivi. Mwangalie jirani yako bila kumuogopa, mwambie toa kichaa kichwani humo. Mwambie toa kichaa, hata kama anabadilika sura, mimi si ndo nimekutuma. Kama amechukia anifuate hapa. Sasa unarundika migauni na migauni, mivitenge na mimitenge, misendo na misendo. Hivi aliyekwambia utaishi milele nani? Yaani miaka yako wewe umeishi sana kwa upendeleo 80. Sasa unayo mingapi? Umebakiza mingapi? Hasa mirundiko yote hiyo uliorundika humo ndani, misuti, mitenge, minini, mikorokoro humo. Kuna nguo zingine unanunua, unagundua umekosea, ni kembamba. Unasema nikarudishe. No, Roho wa Mungu alitaka kumnunulie mtu. Ukiona imekubana useme hii itamtosha nani? Itamtosha nani? Tafuta mtu ambaye Mungu amekulazimisha umnunulie. Kwa sababu wakati mwingine kwa sababu ya ubaili wako unanunua kiatu. Ulipima dukani kilikuwa kama kinakutosha. Unafika nyumbani kinakutaiti mpaka moto unawaka. Unajiuliza, imekuwaje? Mungu amekulazimisha umchukulie mtu kiatu kwa lazima. Kama nakuona ulivyorudi nyumbani na kuangalia vitu. Kama nakuona ulivyoona vitu vingine hata huji kuvaa, lakini kuviondoa ni shida. Ulinunua makochi mapya, hayo mengine kugawa unaona shida. Unaamua bora uweke upenuni, yaozee upenuni kuliko kumpa mtu. Mengine umeona bora uweke store yawe mazalia ya panya kuliko kumpa mtu. Ila wewe kununua mitumba mwepesi, mitumba mingine migumu migumu, wenzio waliachilia. Ndio maana na wewe unaokota okota. Na wewe wawape wengine waokote. Kiumbe wewe, ulizaliwaje wewe kiumbe wewe? Umekuwa kuwaje? Hebu jali na wenzako. Mungu alipitisha vitu vingine kwako ili viwafikie na wengine. Muulize jirani yako, ulitarajia nyundo hii kweli? Hii nyundo imekuvamia kwa kweli. Imelia nde. Yaani nyundo ambayo hukuitarajia kabisa. Haleluya. Kwa hiyo ukifika nyumbani kafanya haya niliyosema.
Kuna watu wako mikoani, funga mizigo. Mbona kuna mabasi yanasafirisha mizigo? Jaza begi, liandike nguo za familia. Mchague mmoja ambaye una simu zake, nenda kachukue pale stage, nimewaachia nguo, mkagawane. Unajua kitakachofanyika? Unajitengenezea waombaji, unajitengenezea watu wa kukuombea. Si unajua kuna mtu kwenye familia akiugua, familia nzima wanaugua pamoja naye. Kwa nini? Amekuwa CRDB yao, amekuwa NBC yao, amekuwa benki yao. Sasa ni kama benki imeungua. Lakini kuna mtu kiugua, hakuna anayewaza juu ya kuugua kwako. Naumwa, wanasema hey, si hatu rest tu in peace, kwani una faida gani? Lakini kuna watu akiugua kila mahali, jamani, eti mjomba naumwa, eti nani eti naumwa, jamani, jamani. Wanatamani ipatikane program ya kudownload ugonjwa wa utoe kwako, wa save kwao, wewe uwe salama. Kwani kwa sababu ya faida, kwa sababu watu wamefika mahali wanakupenda na hawakupendi hivi hivi, mkono mtupu haurambwi. Sio upendo kitu cha bure. Wewe uliwahi kusoma wapi? Wapi alikwambia watu upendo kitu cha bure? Shida watu mnapenda mteremko, hamsomi maandiko. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje? Hata hivi kinachotufanya tuone alitupenda ni kwa sababu gani? Alitoa. Wewe unasema upendo kitu cha bure. Muulize Mungu. Alimtoa mwanake wa pekee. Yaani tunauona upendo kwa njia ya kutoa. Ndio maana kuna watu nilihubiri mahubiri fulani yalipata wapinzani kweli. Ni crash ile watu wanasema heshima kitu cha bure. Nikamwambia hamna heshima ya bure duniani. Tusidanganyane. Sisi ni watu wazima, tuna akili zetu. Uliwahi kuiona mahali heshima ya bure? Yaani watu wa kuheshimu tu from nowhere. Ukiona watoto nyumbani wanakuita daddy, ujue kuna gharama wameziona kwako. Ukitoka safari hurudi mikono mitupu kama umetoka toilet. Unarudi una kimfuko. Ndio maana nyumbani ukitaka kupokelewe vizuri ushike kimfuko. Hata kama kina ndizi mbili, kina machungwa mawili, kina pipi, kina biskuti. Yaani usiwe na kasumba ya kwenda mikono mitupu. We angalia hata salamu atakavyokupokea. Nakuta hata mke wako mwenyewe anasema, hey, ndio mnarudi. Ujue hujaja vizuri. Shika mfuko, utasikia, hey, ha, hey, karibu, hey, baba yenu amekuja, baba yenu amekuja, umekuja vizuri. Hasa wewe unaenda mikono mitupu, watoto hawaioni hata gharama, hawezi kuvaa. Yaani wakiamua kuvaa ni tu yebo yebo, huwatoi out, alafu tegemee wakuite kwa Kiingereza daddy. Taitwa baba. Daddy, yani wakakuita jina zuri namna hiyo, mbairi hivyo. Lakini kuna vitoto nakuta hakijui Kiingereza lakini daddy, kwa sababu kanaona kakikuita baba ni kama kameita kama wengine. Kwa hiyo kasema daddy. Nasikia mami, kwa sababu wanaona mama yao wanawajali. Mama yao kuna gharama. Hakuna heshima ya bure duniani. Heshima zote zina gharama. Ukiona mtu anamuita mheshimiwa, alikomaa. Mpaka kupata hicho cheo alikomaa. Kwa hiyo ukitaka na watu wa kukuombea wapatikane, lazima waone gharama inayotoka kwako kwenda kwao. Ha! Unawaambia watu mnanikumbuka, mnanikumbuka, wakukumbuke kwa lipi? Eti mimi tulikuwa wote pale msibani, mnanikumbuka? Tulikaa wote kwenye jiwe, tukukumbuke kwa kukaa na wewe msibani. Tulipokaa na wewe ulituachaje? Lakini umekaa na watu, umetoka Dar, umeenda msibani. Unasema nimeenda Dar, umekaa nao pale, umepiga story, ukawaambia 5,000 5,000 hiyo. Hey. Mambo ya Dar, mambo ya Dar. Hata siku kipiga sasa tunakukumbuka, kuna gharama waliziona.
Stori nyingi, flyover, matreni, wanashiba hayo. Da, kuzuri, magorofa, vitu gani, nini? Unawaambia magorofa kwa nini huko kwao hayapo? Wanataka waone gharama inayotoka kwako. Kwa hiyo unapowasaidia unaongeza waombaji. Wanapoombea chakula wanakukumbuka na wewe, baba msaidie na shaka, yuko Dar es Salaam, msaidie na nani, yuko na nani. Ndio maana ngoja nikupe siri ambayo wachungaji hawataki kusema. Yaani ukitaka mchungaji awe anakutaja mara kwa mara, lazima zione gharama. Sio tu Bwana asifiwe mchungaji, unanawa hewa, Bwana asifiwe mchungaji. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwa nini matajiri wanabarikiwa zaidi na zaidi? Unajua matajiri wana watu wengi wanaowaombea. Yaani watu wengi wanaombea biashara yake. Wachungaji nao wanamuombea kwa sababu kuna vitu vikubwa anafanya. Akija anachangia kanisa, anafanya hiki, ananunua vitu, anafanya. Mchungaji lazima atamkumbuka tu huyu mtu. Nyie wengine subiri maombi ya jumla. Yako maombi ya jumla ya muundo wa mvua ambazo huwa zinanyeshea wanaolima na wasiolima na mashamba yanayolima na ambayo mwaka huu yatalala. Kuna maombi ya jumla ambayo bishop anatuombeaga wote. Baba bariki watoto wangu wote. Baba bariki washiriki wangu wote. Lakini yako maombi ya mtu kwa mtu. Unajua kuna maombi tunayaita kilimo cha umwagiliaji. Uliwahi kuona mtu anayemwagilia anamwagilia shamba lote? Wala maji mche kwa mche, mche kwa mche. Mvua ndio inamwagilia yote, lakini mwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, mche kwa mche. Unataka kuwa mche hapa kanisani, kuna vitu vya kufanya ili uwe mche. Mchungaji anapopitisha yale maombi ya kumwagilia, ajue kabisa, hey, siwezi kumsahau huyu. Alitoa mchango kwa ajili ya ujenzi. Baba, bariki huyu mtu, bariki huyu mtu. Anaruka, bariki na huyu, bariki na bariki na nye wengine, subiri ya mvua. Lakini jamani, tuwe wa kweli. Wewe unawaombeaga wewe na wabaili, sema ukweli, tumo kanisani. Na wewe unawakumbuka wale wale wanaokukumbuka. Amen. Kwani haya ni maneno ya kwetu? Mungu mwenyewe anasemaje? Anasema nijaribuni kwa njia ya kutoa, muone kama sijafanyaje. Kumbe kuna madirisha yanafunguliwa kwa watu fulani fulani. Kwa nini asemi anangoa anga lote ili baraka ziwawenge? Kadirisha fyu kwa mlengwa. Hangoi anga yote kwamba baraka ziwende wote. Niwafungulieni madirisha, sio mageti. Wataingia na wasiohusika. Dirisha. Ndio maana ukienda benki hawatoi hela pale nani, kuna kadirisha. Maana hizo hela zinamhusu tera na huyu anayechukua kadirisha. Ndio maana wanasema nenda kwenye dirisha namba 2, yani kwenye kadirisha. Amen. Lakini kande za msibani hizo ndio utazikuta popote. Lakini ukitaka chakula cha hotelini kinaagizwa. Wanasema unakaa meza namba ngapi? Unakaa wapi? Haleluya. Kuna watu wamechukia na sijaona sababu hasa. Sijaiona sababu hasa. Yaani wanaona kama vile nahubiri mafundisho ya kikatili sana, ya kibaguzi sana, yani ya upendeleo sana. Haya sio maneno yangu, ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hebu jaribu kuachilia kwa watu wengine, halafu usione baraka za Bwana. Lakini ukitaka kuendelea kuwa mbaili, endelea kuwa mbaili namna hiyo. Miliki na tuledio twingine ambacho hata usikilizi, umeweka tu ya kabati. VTV vingine hata uwezi kuwasha, umeweka juu ya pale. Sio vitu gani? Wakati kijijini kule kwa watu wanatafuta viredio, wanatafuta VTV, sio wasukumia watu.
Kila wanapowasha redio watakukumbuka. Redio hii alinipa fulani, TV hii aliniachia mjomba. Jamani, ilitoka da. Yaani kwa mjomba yeye amepata flat hii ya chogo akaniachia mimi. Wewe unaiona ya chogo, lakini kule kijijini ndio flat. Amen. Hasa hapa mjini mpaka una redio za betri. Wakati una misabufa, una miredio si ya nini, yote hiyo vinakaa tu. Hii siwezi kutupa, nilinunua Zambia. Hii siwezi kutupa, nilinunua Kenya. Hii siwezi kutupa, nilinunua. Yaani kumpa mtu ni kutupa. Alafu sijajua kwa nini nimekaa sana hapa. Nafikiri kuna mtu namshughulikia. Nafikiri kuna mtu namshughulikia hapa ambaye anamiliki mpaka makopo ya perfume zilizoisha. Haleluya. Hebu nisaidie kumhubiria jirani, mwambie ndugu, achilia vitu. Umerundika mno. Gawa viatu vingine na nguo vingine na vitenge na wagawie na wenzako. Mungu alivipitisha kwako na wengine wafaidi. Haleluya. Usiwe dead sea. Usiwe bahari mfu. Ngoja nitoke hapo, maana kuna watu wataanza kuinuka na kuchomoka. Kwa hiyo tulisema tambua thamani ya watu wanao kuzunguka. Lakini ya pili tulisema ujue unaishi na binadamu walio na mapungufu. Binadamu unaoishi nao wana mapungufu yao, kila mmoja na mapungufu yake. Wengine wana mapungufu katika kufikiri, wengine katika kusema, wengine katika kujibu, wengine kwenye nini, kuna mapungufu mbalimbali. Kwa hiyo kama unajua unaishi na binadamu wenye mapungufu, watakukosea. Kuna wakati watakukwaza, kuna wakati watakuumiza. Lakini la tatu, jambo la muhimu, na hapa ndipo tunapochemka sana. Sijui utaiandikaje, lakini ngoja niitolee maelezo, halafu wewe uifupishe uiandike. Jambo la tatu, uwe makini sana kwamba mwenzako anapoishia kukosea, wewe usije ukakosea zaidi. Yaani jiwekee kanuni kwamba mwenzangu anapoishia kukosea, mimi niwe makini nisije nikakosea zaidi. Kwa sababu siku zote shetani anapokutafuta wewe, anaanzia kwa mtu. Ngoja nitoe mifano ndo uweze kunielewa. Mama mmoja alibeba mchanga wake kwa ajili ya kujenga. Sasa si unajua ukimwaga mchanga vitoto vinapenda kuruka sarakasi pale. Unakuta vina bingirika hapo, bingiri bingiri bingiri. Mama akatukuta pale. Hey, mna nani mchanga wangu? Akatufukuza, tukakimbia. Alipoingia ndani, kumbe vinamchungulia. Ameingia ndani, vikarudi tena kubiringirika pale, biringirika. Akazungukia mlango wa nyuma, kaenda pole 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 pole. Tuingine tukamuona, tukatimua mbio, akakadaka kamoja. Alikapa kofi zuri la kipima joto. Kalipopigwa na kofi pa! Kumbe kale katoto sijui kalikuwa kagonjwa, sijui kalikuwaje, kakazimia. Yule mama akasema, wewe, we, usife. He, he, sijakupiga sana mimi, sijakupiga sana. Usije ukafa hapa. Katoto hakaelewi chochote. Anajaribu wewe, we, we. Katoto kamezimia. Anajaribu kuangalia watu kama wamemuona. Hakuna aliyemuona. Akaingia ndani. Akachukua ndoo ya maji. Akakamwagia pua. Katoto ndo kakazinduka. Katoto kakawa kanauliza, nini? Yule mama akasema, wenzako wamekumwagia maji, kimbia nyumbani. Maana akajua kakijua nilichokafanyia hapa ingekuwa shughuli. Anasema yule mama alitetemeka siku nzima. Anasema nilipita mpaka nyumbani kwao nikakuta kapo kanacheza, nikasema Mungu wangu asante. Hivi kange kufa. Unaona, katoto kalipokosea yeye ndo akakosea.
Umeanza kunielewa? Uwe makini. Yaani mtu yoyote anapokukosea, anayetafutwa pale ni wewe. Wewe ndio unayetafuta ukosee zaidi. Baba naye mmoja, si unajua kuna wapendwa ambao tangu ameoa, na ndivyo tulivyo watu wa Mungu tuliokoka, hajawahi kumpiga mke wake. Na wamama akijua kwamba huwezi kumpiga. Hey. Naposema wamama sina maana hawa, yani wale walio nje ya nani. Yaani akijua kwamba hawezi kupigwa, kama mwanaume kameokoka. Hey. Wengine ndio hekima inapotea kabisa. Sasa kamama ndio kakawa kanamuendea baba mpaka mwilini. Nipige! Nipige! Sasa baba alikuwa ameokoka, lakini mama ndo hivyo. Sasa siku ile, unajua siku zote nawaambiaga kila mtu ana ukuta wake. Ukimsogeza mpaka ukutani, sijui kitakachotokea, kwa sababu lazima atareact, atarudi. Sasa yule nipige, nipige, nipige. Wangapi wanamfahamu Mwambora? Wangapi wanamfahamu? Mnamfahamu kabisa? Muze jirani yako. Sasa unavyomshangaa, si ni yule yule tu. Kama ni kidonda cha nani kilishapona, ni yule yule tu. Amen. Kwa niangalie mimi sasa. Kwa hiyo yule mama akaanza kumkorofisha yule baba. Nipige, nipige, nipige. Kumbe anaamsha kichaa cha mtu. Kinaamka pole, kinapanda centigrade, mwisho kikafika.